Bwana Yesu, tunakubariki na kukutukuza kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu. Hatuna lugha nzuri ya kuweza kuiachilia mbele yako zaidi ya asante. Tulilala jana jioni, umetuamsha leo asubuhi, si kwa sababu tulipanga na tulipenda, ni neema, rehema na uvumilivu wako kwetu. Tumekuwa wakati mwingine tukikosea na tulistahili hukumu na adhabu, lakini kwa sababu ya upendo na uvumilivu wako umetupa tena majira na siku nyingine. Asante kwa uaminifu wako, turehemu, tusamehe, tutakase, tuoshe kwa damu ya Yesu. Neema yako endelee kututunza na kutuhifadhi. Ni wakati mwingine tena tunatamani Mungu kusikia kutoka kwako, na tunajua wewe ni mtakatifu na ni damu yako peke yake inayoweza kutupa haki na uhalali wa kupaingia patakatifu pako. Tujalie hiyo neema, lakini pia tunatamani katika kipindi cha pili tuwe na muda mzuri wa kukushukuru na kuomba kwa ajili ya mwezi wa 8. Tuandae ili tuweze kupanda mbegu njema kabla tujaingia mwezi mwingine, lakini pia tuwe na mwisho mwema tunapohitimisha siku ya leo mwezi wa 7. Anza nasi na ukimaliza nasi kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Kuna mama mmoja anaitwa Mama Masai, yuko pale Highland. Msikilizaji, simaanishi wengine sio wasikilizaji, lakini huyu ni msikilizaji wa zaidi.
Ndiyo.
Anaipenda hii redio kuliko maelezo.
Amina.
Na kuna mahali huwa tunaendaga tunakutana, kwa hiyo siku tukikutana huwa nafurahi sana. Sasa jana nilienda sikumkuta.
Amen.
Sasa huyu anayetukutanisha ndo akaniuliza, kaambia huyu Mama Masai kila akija hapa lazima akuulize, lakini pia anapenda kusikiliza redio Upendo kuliko maelezo.
Ndiyo.
Kwa Mama Masai, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ni mama mtu mzima, ana changamoto kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba anaweza kaenda kanisani akafanya shughuli zote.
Amina. Amen.
Mama, kama unaendelea kutusikiliza, Mungu akukumbuke na ashughulike na hitaji la moyo wako.
Amen. Amina. Amina.
Amen. Asante.
Amen.
Basi kipengele chetu cha shukrani nitamani nihitimishe na lile somo ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka. Tukipata uzima kama Yesu atakuwa jarudi, Ijumaa tutakuwa tunaanza somo lingine. Ni somo ambalo limekuwa likiandaliwa muda mrefu sana, lakini lilikuwa bado halijapata msukumo wa kulifundisha, namna ambavyo unaweza ukavifanya vipawa vyako kuwa sadaka. Kwa hiyo endelea kuliombea, liko tayari, lakini tutaanza nalo Ijumaa. Namna ambavyo unaweza ukavigeuza vipawa, karama na vitu ambavyo Mungu amekupa kuwa sadaka. Kwa hiyo tutapata nafasi hiyo kuanzia Ijumaa, lakini leo nihitimishe na ajenda namba 12. Lakini kwa wale ambao hawakuwepo, namba 11 ilikuwa ina maneno yanayosema kiu yako ya kumjua Mungu zaidi. Unaweza ukatoa sadaka kwa kuunganisha na kiu yako ya kumjua Mungu zaidi. Nikasema kuna mahala ambapo unaweza ukawa unatamani kuvuka, kujibiwa, kuponywa, hata katika kiwango ambacho imani yako inatamani Mungu aweze kufanya. Na kwa namna hiyo Mungu anapotenda kwa namna hiyo, kuna kiwango ambacho imani yako inaongezeka, inakuwa, inainuka, tofauti na usipoona kutendewa. Ndio maana watu wengi sana kiimani wanapoona hawajajibiwa wanaona kama Mungu, ama wanapoona kama Mungu amechelewa, kwa sababu Mungu huwa hachelewi, hawaoni dalili, huwa wanavunjika moyo na kukata tamaa. Nikasema usipokuwa makini utajikuta unafika mahali pa kutafuta msaada nje ya Mungu, kwenda kwenye kila huduma, kutafuta kila ushauri, na mtu yeyote anayekushauri ukaamua kupokea. Kumbe kupitia sadaka inayogusa moyo wa Mungu ikileta matokeo, kuna nafasi ya kuinua, kuboresha na kuimarisha imani yako. Kuna watu walipotoa sadaka, Mungu alipojibu, kiwango chao cha mahusiano na ushirika na Mungu kilibadilika kabisa. Na tumekuwa tukisikia shuhuda za watu wengi wakitushuhudia namna ambavyo Mungu amefanya kabla ya kutoa sadaka zao na baada ya kutoa sadaka zao, kiasi ambacho baada ya hapo hawaoni shida tena kutoa sadaka. Tukasema unaweza ukaainisha vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye hiyo kona, hasa unapotoa sadaka ili kumjua Mungu zaidi. Nikakuainishia baadhi ya majira au mida ya kufanya hicho kitu. Unapopitia vipindi vigumu na vizito, moyo unapoona umebeba malalamiko, ama unapokuwa umelibeba jambo hilo muda mrefu na akili imechoka, ama unapofikia mahala ambapo akili Haina matunda tena, ama umefiwa na mtu uliyekuwa unamtegemea aliyekuwa muhimili. Unapotoa sadaka kwenye kona hizi, maana yake Mungu akifanya, kiwango chako cha imani kinaongezeka. Kwa hiyo tukasema unaweza ukatoa sadaka yako ili kuimarisha, kuongeza kiwango chako cha imani. Tulizungumza vitu kadhaa, sitamani kumaliza muda wangu kwa sababu nina ajenda hiyo ya 12 na yenyewe inahitaji muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unaandika sasa, andika 12. Namba 12, mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka. Uwezo wa nguvu ya madhabahu unapotoa sadaka. Andika hivyo hivyo. Kuna vitu ambavyo nilitafuta lugha nzuri, lakini nikaona hii angalau inaweza ikatusaidia. Uweza, kwa sababu uwezo ni ule wa kimungu. Uweza wa nguvu ya madhabahu unapotoa sadaka, na hasa inapotokea kwamba, na hasa hiyo madhabahu ilipokuvusha wakati wa changamoto. Upo wakati katika maisha, na hasa ukikutana na changamoto kubwa, nzito na ngumu, na ukajikuta moyo umeinama, hauwezi kufanya kitu chochote, ila unaumia na kujikuta ndani yako kuna hali ya kulalamika, na uliamua kujiungamanisha na madhabahu katika udhaifu ama mapungufu hayo, na Mungu kupitia madhabahu uliojiunganisha nayo akafanya, akajibu, akainua, akakufanikisha tena kwa kiwango kikubwa sana. Anasema moyo wa mtu unapokumbuka mazingira hayo na namna ulivyotendewa, ama kule ulikotoka, ulivyoguswa kutokana na kutoa sadaka kwenye madhabahu hiyo, ama madhabahu hiyo iliyokutendea. Unapofika wakati wa kutoa sadaka, huo moyo huwa haujihurumii. Sijui kama nielewa. Yaani kuna mahali ulipita palikuwa pagumu sana, ulifanya namna zote hukuvuka. Ulipojishikamanisha na madhabahu hiyo kwa sadaka, Mungu alijibu. Nikupe mfano mwepesi ambao unaweza ukauelewa. Mathalani, unapotaka kwenda kutoa shukurani ya pekee, shukurani ya kitofauti, namna ambavyo Mungu amekuvusha kwenye hiyo kona, kwenye madhabahu hiyo, huwezi ukawa na moyo wa kujihurumia tena. Huwezi ukawa unajitetea, huwezi ukaanza kulalamika wala kunung'unika, kwani unajua kupitia madhabahu hiyo, sio uwezo wako, sio ujanja wala akili yako, ila Mungu kupitia madhabahu na sadaka hiyo alitenda. Na kama Mungu kupitia madhabahu hiyo ametenda, kwa hiyo chochote ambacho Mungu amenibariki nacho kupitia madhabahu hiyo, nina uwezo wa kutoa. Ndipo naweza kukumbuka ile Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anaposema, nchi na vyote vijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa nini? Unaona namna ambavyo ulikwama, lakini Mungu amekuinua kupitia sadaka uliyotoa. Kwa unaamini kabisa kwamba hivyo ulivyo navyo ni Mungu amekupa, si nguvu zako. Na kwa namna ya kutoa utatoa sawasawa na Wakolosai 3:23. Utatoa kwa kumaanisha tena kwa nisije nikaudaka huu mstari juu juu. Wakolosai 3 mstari wa 23 ni mstari ambao unafahamika sana na watu wengi, lakini kwa faida ya wale ambao huwa hawapitii Biblia, wacha tusome. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kwenye hiyo kona, kwenye huo mstari. Nilitamani ni useme kwa kichwa. Sasa sio afya sana kusema mistari kwa kichwa, kwa sababu kuna vitu naweza ukaviacha. Wakolosai 3 mstari wa 23. Wakolosai 3, na kitu ninakiwinda hapa. Wakolosai 3. Kama una Biblia karibu na wewe fungua. Wakolosai 3, ninawinda mstari wa 23. Angalia ulichoandika. Biblia inasema hivi, 23, 23. Imekwisha kufika. Anasema lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo. Nilikwambia lile neno kwa moyo manake kwa bidii, kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Kwa hiyo kama madhabahu hiyo imehusika kukuvusha, kukupeleka mahali, hautafanya kwa kujaribisha, utafanya kwa moyo, tena si kama kwa mwanadamu, utafanya kama kwa Mungu, kama kwa Mungu. Lakini Wakorinto wa pili 8 ule mstari wa 3, Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 3, 8 mstari wa 3 anazungumza kitu muhimu sana. Anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, angalia, kwa uwezo wao na zaidi, si tu kwa uwezo wao na zaidi. Maana yake huyu mtu ametendewa, huyu mtu amevushwa, huyu mtu ameponywa, huyu mtu ametetewa. Anasema kwa uwezo wake, naam, na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, walitoa vitu vyao. Unaupataje huu uhiari? Unawezaje kutoa zaidi ya uwezo wako? Ni pale tu madhabahu inapokuwa imefanya kwenye maisha ya kwako kiasi ambacho akili yako ilikuwa haina matokeo. Hicho unachokiona akili yako haiamini kwamba ni wewe, itabaki kumtazama kwamba ni Mungu aliyefanya, wala si mwanadamu. Na ndio maana nimekuambia unapotoa sadaka kutoka kwenye madhabahu iliyokuvusha, kuna nyakati ambazo moyo wako hautajitetea tena, moyo wako hautajihurumia. Utatoa kwa kumaanisha, kwa sababu unajua si kwa nguvu zako ulipata hayo, bali ni kwa neema, ni kwa nguvu, ni kwa mkono wa Bwana uliokuvusha kwenye kona hiyo. Angalia kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 22. Kutoka 35 mstari wa 22 anasema, nao wakaja waume kwa wake, wote walikuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu alitoa alivyotoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Kila mtu alifanya tena kwa uhiari. Kwa nini huo uhiari? Kuna mahali anakumbuka, kuna mahali alikotoka, kuna mahala ambako anajua ni Mungu peke yake aliyehusika kwenye hiyo kona. Sasa baada ya hayo, nikupe tahadhari kwenye kona hiyo juu ya madhabahu iliyokutendea. Ninatamani hapa uwe makini sana, na kama ungeweza, sijajua kama inawezekana, kama ungeweza uweke udini pembeni, halafu ebu kaa kama wewe na Mungu wako. Weka dhehebu lako pembeni, kaa wewe na Mungu wako. Sikiliza hii tahadhari, itakusaidia. Kuna tahadhari juu ya madhabahu iliyokutendea. Namba 1, usisahau madhabahu iliyokuvusha kwa namna na kwa gharama yoyote. Usijisahaulishe. Narudia tena, usije ukafanya kosa ukaisahau madhabahu iliyokuvusha. Ninajua kabisa kuna namna nyingi ambazo ulifanya na zilifeli, na kuna kona nyingi ambazo ulijitahidi hazikuwezekana. Lakini kama iko madhabahu iliyohusika ikakuvusha mahali ulipokuwa umekwama, ambapo ulikuwa hutegemei kwa akili zako zozote, ukavuka, nimekuambia moja, usisahau ama kuidharau madhabahu iliyokuvusha. Ni muhimu sana. Watu wengi tunafanya makosa sana kwenye hilo. Tukifanikiwa tunaanza kutaja uwezo wetu, akili zetu, mali zetu, ndugu zetu, madaktari na kila kitu. Ni kweli Mungu anaweza kawatumia hao kufanya, lakini iko connection ya madhabahu mahala ambapo ilikubeba. Sasa bahati mbaya sana tuna Wakristo ambao wanakujaga madhabahuni wakati wa shida tu. Ukiona amepiga simu, ameandika message, ujue tatizo. Mambo yakienda sawa, hata kusalimia, mpone kwa jina la Yesu. Usisahau, sio mtumishi, nimesema madhabahu ya madhabahu iliyokuvusha. Sasa nikisema madhabahu, huko ndani kuna vitu vingi ambavyo ningeweza kuainisha, watumishi na vitu vingine, kanisa na dhehebu na vitu vingine, lakini ajenda ya kwangu, usisahau madhabahu iliyokuvusha. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, hata kama unahama ama umeenda kwenye dhehebu lingine, mahali pengine pa kuabudu, kwa sababu zozote zile, sitaki kukuingilia, umehama mahali pengine, usije ukakosea kuisema vibaya na kuidharau madhabahu iliyokufikisha hapo ulipofika, na ukagundua kwamba hii madhabahu ina mapungufu. Hicho peke yake ni kuonyesha kwamba imekufundisha kitu. Wako watu wengi ambao wamekuwa na hiyo desturi mbaya, ngoja nitumie neno gumu, wamekuwa na hiyo roho, akitoka dhehebu hili kwenda dhehebu lingine, akifika kula nataka kulisema vibaya lile dhehebu alilotoka. Ni mbaya sana. Nyamaza kimya. Hata kama wamekosea, sio vita yako. Hata kama kuna vitu ambavyo umeviona haviko sawa, sio jambo lako. Waombe, nyamaza kimya, funika mdomo. Nimeeleweka watu wa Mungu?
Ninaeleweka vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Usidharau, kwa sababu ninachojua ni kwamba laiti kama hiyo madhabahu isingefanya chochote, hata huo uwezo wa kugundua kwamba hiyo madhabahu haiko hivyo navyotamani usingekuwa nao. Kwa kuna mahali umefundishwa mpaka ukafika hapo, manake kuna kitu. Usije ukakosea ukaanza kutamka ama kuisema vibaya madhabahu. Sasa hiki ni kupandishia na kona nyingine, ama watumishi wengine wa Mungu ambao sio mahali pale unapoabudu. Funika mdomo wako. Hujui huyo mtu alikotoka, hujui ushirika wake na Mungu ukoje, hujui Mungu alimtoa wapi mpaka akawa hapo. Nyamaza kimya. Kama kuna kitu Mungu amekupa, muombe. Nyamaza kimya. Ndio maana nikwambia vua udhehebu wako ili ikukolee vizuri hii sindano. Jambo la tatu, baada ya kufanikiwa usipandishe mabega na kutaka uheshimiwe. Tunalo hii changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Ni watu wanaoweza kugaragara na kulia wakiwa na shida, lakini ni watu wanaoweza kupandisha mabega ambao wanatamani hata akiingia ibadani atajwe jina lake. Niliwaambia juzi watu wa Azania Front, tulikuwa na lunch hour, nikawaambia sikiliza, unapoingia kwenye maeneo ya viwanja vya kanisa, vua vyeo vyako, vua masomo yako, vua na kila kitu, ingia kama wewe. Hata kama kwenye hiyo ibada unasali na sekretari wako, mfagizi, mhudumu wako, vua kila kitu, ingia kama wewe. Halafu mtazame Mungu, usimtazame mtu. Kwa sababu tunapokuwa ibadani hatutazami mtu, kwa sababu hatujaenda kumwomba mtu, tumeenda kwa Mungu. Sasa unapoona umefanikiwa, unataka uheshimiwe, utambuliwe, usujudiwe, wakati madhabahu hiyo hiyo ndiyo iliyokuinua, ni kumkosea Mungu heshima, ni kumkosea Mungu adabu. Inapofika kwenye ajenda ya kwenda madhabahuni kwa Bwana, vua kila kitu, mtazame Mungu, jishushe na kujinyenyekeza kwa viwango vya kimbingu. Sikiliza, unapofanya hivyo nafungulia mlango wa Mungu kukubariki tena. Na wakati mwingine kwa namna hiyo tunatamani tutumie hiyo nafasi hata saa zingine kuharibu chochote kinachoendelea kwenye kanisa. Watu wengine wanaweza kutumia uwezo huo wa fedha, uwezo huo wa vyeo walivyo navyo, uwezo huo wa chochote alicho nacho, anataka hata kukandamiza watumishi walioko kwenye hilo kanisa. Huyu mtumishi ni mbaya sana, huyu hatumtaki, huyu mtumishi sijui. Saa zingine ni kwa sababu tu anagusa vile vitu ambavyo wewe unavifanya na hutamani visemwe madhabahuni. No, sindano ni sindano tu. Ikikudunga hakikisha unasubiria upone maumivu, usonge mbele. Usitake baada ya kufanikiwa uheshimiwe, utambuliwe, usujudiwe. No, tunayepaswa kumsujudu na kumheshimu ni mmoja, Mungu muumba mbingu peke yake. Jambo la nne, wengine baada ya kufanikiwa wanajikuta wanakosa muda na Mungu. Mungu atusaidie sana. Yaani ni wewe wakati una uhitaji ulikuwa unalia tena kilio cha kwikwi, unatafuta Mungu nisaidie, Mungu nivushe, Mungu nipiganie, Mungu niponye, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke, Mungu nipe mtoto. Angalia, umefanikiwa, huonekani tena kanisani. Na ndivyo ilivyo. Utapigiwa simu kila wakati, mtumishi niombee, ninapita kwenye hili. Ukiona kimya ujue amefaulu. Ukiona tena nakuja, angalia unakujaga na kahekima fulani, mtumishi nimekuja kuleta shukrani, lakini unajua tayari, yani unataka kuzimisha. No, tutajua tu kwamba wewe ni mtu wa shida, unataka tu. No, hawa watumishi sio mashimo ya taka ngumu. Saa zingine mpigie mchungaji wako, mpigie mtumishi, mzungumze vitu vya kawaida kabisa. Mpigie mtumishi kushukuru tu. Saa zingine shukurani ziishe. Baada ya hapo mwambie ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekutumia, asante kwa kila ambacho amefanya, nimevuka, niko salama. Wewe ukipiga tu nina mimba mpone kwa jina la Yesu. Hajakaa vizuri. Angalia, wengine baada ya kufanikiwa wanajikuta wanakosa muda na Mungu aliyewafanikisha. Hawawezi tena kufika ibadani, hawana muda tena na maombi. Wakienda ibadani ni dakika 10 tu amefika. Amefika, amechelewa, amekaa kidogo, amechomoka. Ukimuuliza unaenda wapi? Ah, unajua niko busy. Akifika nyumbani yuko kwenye kompyuta. Akifika nyumbani yuko kwenye TV. No, haijakaa sawa. Haiko vizuri. Sikiliza, huyo Mungu aliyekuinua si ukadhani anashindwa kukushusha. Wako watu walipandishwa sana, lakini ndani ya muda mfupi walishushwa chini kabisa. Usijikalinga, usijikanyanyua mabega ukadhani ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa utajikuta hawa watu hawataki, ndo hawa ambao ukizidisha tu dakika 10, ambia ibada imezidi sana. Sikiliza, mwenye huo muda ni Mungu, sio wewe. Acha kujiona kwamba wewe ni kila kitu chini ya jua. Hatuko hivyo. Ni neema ya Mungu tu amekusaidia kwa namna hiyo. Jifunze kunyenyekea. Mbona kuna vikao vya harusi saa zingine tunapitiliza? Mbona kwenye send off, mbona kwenye vitu vingine, hata kule ofisini kuna muda wengine tunachelewa kutoka. Sio kila wakati tunatoka kwa muda. Kwa nini ibada ikichelewa kidogo hayo malalamiko saa zingine yanafika, na saa zingine ukiwa na connection na wakubwa unataka kupiga, huyu bwana anatuharibia ibada hapa. Lakini ofisini kwako kuna watu wanachelewa, alafu saa zingine wala huwalipi hata zile mnahitaje zile fedha ambazo unalipwa baada overtime. Hulipi hata overtime kwa wafanyakazi wako. Shida ni kwamba hawajakulalamikia kama wewe unavyolalamikia watumishi wanaotumika madhabahuni. Kwa usione baada ya kufanikiwa, yani kila kitu kifanyike kama unavyotaka wewe. Hapana, haiko hivyo. Haijakaa sawa. Mimi nadhani haiko vizuri. Kumbuka kabla hujafanikiwa, wewe ndio ulikuwa unakaa kanisani. Saa zingine unakaa huko kanisani, ukiingia ibada ya kwanza unaingia na ya pili, saa zingine umekaa tu huko ndani, unawaza uende wapi. Leo hii Mungu amekufanikisha, hutaki kumkumbuka wala kumpa nafasi. Hapana, haiko sawa. Na Mungu akusaidie upone katika jina la Yesu. Angalia, anasema wakikaa dakika chache tu baada hapa, anasema muda umeisha. Hawafiki mwisho. Wakienda wanataka dakika 10, ibada imeisha. Wakati mwanzo walipokuwa chini, walipokuwa maskini, walipokuwa wahitaji, hawakuwa hivyo. Walikuwa wa kwanza kufika ibadani na wa mwisho kutoka. Wanakuja kwenye mkesha, wanakuja kwenye maombi, wanafunga na kuomba, ibada za kawaida, ibada za jioni. Lakini baada ya kuajiriwa, baada ya kuteuliwa na kupandishwa cheo, baada ya kuchaguliwa kuwa mheshimiwa fulani, baada ya kuinuliwa, ndo imekuwa shida mpaka viongozi wako wa kanisa haushauriki wakikushauri, hutaki kuwasikia kwa chochote, huingiliki, huelezeki, una kiburi kuliko maelezo, una misimamo kuliko Farao. Usije ukadhani utabaki hapo siku zote. Kuna wakati Mungu anaweza akabadilisha hiyo meza, ukaona mambo hayako hivyo. Ngoja tusome huu mstari wetu wa mwisho alafu tumalize. Twende kwenye kitabu cha Injili ya Luka, tumalizie huo mstari wetu wa mwisho. Namshukuru Mungu kwamba angalau nimefika mahali nilipotamani tufike. 12, Injili ya Luka, tuanzie mstari wa 15 mpaka 21. Ni maneno magumu kidogo, lakini wacha tuyasome, hata magumu pia ni sehemu ya Biblia. Akawaambia, nimesema Injili kama ilivyoandikwa na Luka 12, 15, 21. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu. Hiyo sentensi ni muhimu. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali, kwa maana ya mifano, akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Angalia, huyu mtu alikuwa tajiri na shamba lake limezaa sana. Angalia, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na huko nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Angalia mstari wa 19. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi, wewe ni tajiri, wewe ni alowatan. Umejiwekea akiba kwa miaka mingi. Sasa angalia anavyoisemesha nafsi yake. Pumzika, usiende ibadani, usiende kwenye mikesha, usiende kwenye mikutano, usiende morning na evening glory. Anasema pumzika, ule unywe, ufurahi. Sasa angalia mstari wa 10, wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Jamani, sio mimi, Biblia msimu kasema huyu mhubiri leo ametutukana. Mstari wa 20 anasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Kinyakyusa ningesema mpumbavu wewe. Anasema usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Vitakuwa vya nani? Oh. Unajua siku ukifa tunakutagulia ile nguo nzuri unayoipenda, tukikuzika nayo tumemaliza. Vingine vyote wanabakia nao vya warithi. Na kwa sababu warithi hawakutumia nguvu, wanavitumia ovyo ovyo. Unaweza ukashangaa gari yako umeitunza miaka 10, wenyewe miaka 2 imekongoroka, imekuwa scraper. Unapofanikiwa huwa unatambua ulikotoka, huwa unamtambua Mungu wako, huwa unatambua Mungu aliyekufanikisha. Tumekuwa na watu wengi, Mungu niombee, jamani mniombee kwa Mungu anifanikisha, nipe mtaji. Ukifanikiwa Si ndio nyie ambao mnafika mahali hata kanisani hamwendi, inafika mahali hata tukionana huko barabarani unaonekana kama unatembea. Mpone kwa jina la Yesu. Tunachotamani, ikumbuke madhabahu iliyokuvusha, na inapofika wakati wa kutoa sadaka kwenye hiyo madhabahu, usijihurumie, usijitetee, usianze kulalamika na kunung'unika. Haupo hivyo kwa sababu ulitaka, uko hivyo kwa sababu madhabahu ilikubeba. Oh, Mungu alibariki somo hilo. Barikiwe sana. Tumehitimisha somo la mambo unayopaswa kushikamanisha na sadaka zako. Basi kabla tujahitimisha, kama ndani yako nasikia msukumo wa kutuma sadaka yako, namba yetu ni ile ile 0757 220 220, 0757 220 220. Usisahau madhabahu iliyokuponya. Wacha tushukuru. Tunalibariki jina lako Mungu Mwenyezi, msaada wetu wa karibu. Asante kwa uaminifu wako. Umetupa hili somo katika vipindi kadhaa. Sifa na heshima zikurudie wewe. Asante kwa uaminifu na wema wako. Ninajua kuna wale waliofuatilia toka mwanzo, kuna wale walioanzia katikati, lakini haya mambo 12 yakae ndani ya moyo wa mtu mmoja, yakamfae kuweza kusonga mbele katika maisha yake kiutoaji. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.